Hoja yangu ya kwanza itakuwa ni jitihada za nchi katika kupambana na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini hoja yangu ya pili itakuwa ni maandalizi ya viashiria vya tuseme Global Goals on Adaptation, maandalizi ya viashiria vya uhimilivu vya kidunia vya uhimilivu wa athari za mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Spika, labda niseme Tanzania ni, ukizungumzia Tanzania, mipango yetu yote tunaopanga hapa, tukikaa tukipanga bajeti, tukitengeneza sera, tukitunga sheria, tunazungumzia maeneo matano ya msingi. Eneo la kwanza ni utalii, eneo la pili ni kilimo, eneo la tatu ni sekta ya uziduaji, extractive industry, lakini eneo la nne ni logistics kwa maana ya miundombinu na vitu vyote ambavyo viko humo, lakini eneo la tano ni human development, maendeleo ya watu. Mheshimiwa Spika, katika maeneo hayo matano kuna mengine ya ziada, masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu, lakini masuala ya uwekezaji, viwanda na biashara. Katika hayo yanategemeana, lakini Mheshimiwa Spika, hakuna katika hayo maeneo matano niliyoyataja ambayo haliathiriwi kwa namna moja au nyingine na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Haipo. Zote maeneo hayo yote ya msingi kwenye nchi yetu, ambao kwa kweli tunapopanga mipango yetu yote tunategemea kuelekeza bajeti zetu, tunategemea kuelekeza mikakati yetu, sheria zetu na sera zetu katika maeneo hayo kwa ajili ya ujenzi wa taifa na kusonga mbele kimaendeleo kama nchi. Sasa kama tunakubaliana kwamba hayo ni maeneo ambayo yanaathiriwa kwa namna moja au nyingine na athari za mabadiliko ya tabia nchi, basi ni vyema sasa katika mipango yetu pia kuhakikisha tunatia uzito katika kuweka mikakati ya kisheria pamoja na kibajeti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapambana kweli na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Spika, nipongeze Chama cha Mapinduzi na nimebeba ilani hapa na nimesoma katika kifungu cha 234 katika ilani ya Chama cha Mapinduzi kifungu cha 234 upande wa masuala mtambuka kwenye ukurasa wa 283 wamezungumza hifadhi ya mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa kweli kwa dokumenti hii ambayo tangu tupate uhuru chama hiki kimekuwa kikisimamia mipango na mikakati ya nchi hii kusonga mbele, ni vyema na inatia moyo kuona kwamba dokumenti kubwa kama hii ina sehemu ambayo imezungumza kwa umuhimu wake kuona namna ambavyo wanaweza kuaccommodate masuala ya athari za mabadiliko ya tabia nchi. Na nitanukuu Mheshimiwa Spika, utunzaji na uhifadhi wa mazingira ni swala muhimu na kwa kuwa mazingira ni mtambuka na uhusiano wake na maendeleo ya sekta nyingine ni mkubwa. Athari za kutokutunza mazingira na kuhifadhi mazingira husababisha sekta nyingine za uzalishaji kushindwa kuzalisha kikamilifu na hivyo kuongeza umaskini. Mheshimiwa Spika, ukurasa wa 283 mpaka 286 wamezungumza, na pengine tungeweza kushauri kwa...
Sogeza hicho kisemeo kidogo, namna hiyo.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa pengine tungeweza kushauri kuna baadhi ya vitu kutokana na mabadiliko kwa miaka hii mitano, pengine wakati sasa hivi wanajiandaa kuandika tena ilani kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu, lakini na mwakani kwenye uchaguzi mkuu, basi kuna baadhi ya vitu ambavyo kuna baadhi ya mambo ambayo yametokea kama ni updated, waongezee katika walichokiandika, na mambo mengine tutashauri. Na niwaombe sana wakati wanakusanya maoni kwa ajili ya kuandika ilani, basi wawashirikishe wadau muhimu katika sekta hii, sana sana ya masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu kila siku kuna taarifa nyingine mpya ambazo zinatokea kutokana na mikakati ya kidunia kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Taarifa Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, usipopanga, usipoliweka jambo kuliona la muhimu, manake hautalipangia.
Taarifa. Mheshimiwa, taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Nusrat Hanje, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Charles Kadenge.
Ya, Mheshimiwa Spika, nataka nimpongeze mzungumzaji, maana anasema kwamba chama kinajiandaa kuandika na ni ilani nyingine, kwa hiyo anakubali kwamba tunashinda.
Sijui kama hiyo ni taarifa, lakini Mheshimiwa Nusrat Hanje.
Asante Mheshimiwa Spika, niseme kwa nukta hiyo nitoe pia wito kwa vyama vingine, kwa sababu mipango na mikakati ya vyama vya siasa vinatuonesha dira yao kwenye nchi. Mimi ni mdau wa maendeleo, na kwenye nukta hii ninasema hivyo kwa maana hiyo, kwa maana ya vyama vya siasa sasa viongeze masuala ya mabadiliko ya tabia nchi kwa ajili pia ya kuongeza uelewa. Wakati wananadi sera zao, basi tuone wamezungumzia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Spika, nimesoma, mimi husoma nyaraka kwa kweli, na nimesoma taarifa ya kamati Ya Maji na Mazingira, lakini pia nimesoma hotuba ya Mheshimiwa Waziri, na kwa kweli waheshimiwa wabunge wenzetu tuwapongeze sana. Wamefanya kazi kwa niaba yetu, wamefanya kazi vizuri sana kwa niaba yetu. Na hata mwasilishaji amewasilisha vizuri sana. Kwa kweli nimefurahi sana hata nilivyosoma. Kuna baadhi ya vitu hata mimi ningekuwa kwenye kamati na mimi ningekuwa sehemu ya hoja walizoziweka kuchangia. Mathalan, Mheshimiwa Spika, kuna baadhi ya vitu ambavyo wameviweka kwenye kamati ambao na mimi naviunga mkono, suala la userious wetu, umakini wetu na kutilia uzito kama ambavyo Chama cha Mapinduzi wameweka kwenye ilani yao. Basi katika kupeleka fedha, kamati imeona kwamba serikali kuna namna inalegalega katika kupeleka fedha. Mheshimiwa Spika, asilimia 33 tu ya budget kama tulivyotenga ndio imepelekwa. Kitu ambacho hizo ni fedha za ndani, kitu ambacho si busara sana, na naona kuna namna hata kamati wamesisitiza kwamba tuweke mkazo, na mimi naweka kwa sababu ni miongoni mwa hoja zangu. Lakini Mheshimiwa Spika, katika jambo hilo, wakati bajeti ya mwaka jana waziri alizungumza mambo mawili ambayo nataka nijue akati anahitimisha tusaidie kutujibu kwamba mpaka sasa walisema wanaanza kushirikiana na TAMISEMI na Wizara ya Fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inapata ithibati kwa ajili ya kupata fedha za mabadiliko ya tabia nchi. Sijaona kokote katika hotuba ya waziri, naomba tujibu mpaka sasa hivi wamefikia wapi. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Spika, wizara mwaka jana ilizungumza kuhusiana na kuongea na Benki ya Dunia kwa ajili ya kupata fedha za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Spika, sisi sio kisiwa kama nchi. Nchi nyingine zote zinaendelea kubenefit kwa sababu nchi za Afrika sisi hatuchangii kiasi kikubwa katika uharibifu wa mazingira. Lakini sisi ni waathirika namba moja. Juzi imetokea mafuriko Dubai, sasa hivi ukienda mtaani ukute hata maji. Yaani teknolojia ambayo wametumia wao kule ni matajiri na teknolojia yao ni kubwa, imeendelea na wana uwezo wa kupambana. Lakini sisi tunaweza tukakata miezi miwili bado kuna sehemu kuna mafuriko, ni kuna mafuriko bado. Kwa hiyo niwaombe sana tusije tukakosa fursa kama hizi kwa sababu eti tumeshindwa kutengeneza mazingira ya ndani kupata ithibati. Tusije tukakosa fursa kama hizi eti tumeshindwa kuandika miradi, kitu ambacho hata kamati wamekieleza. Mheshimiwa Spika, labda hapo niseme hivyo, lakini sehemu ya kitu cha pili ambacho nataka nishauri pamoja na majibu hayo ambayo nataka tupate tumefikia wapi. Eneo la pili ni kwamba imefika muda sasa tuachane na NEMC. Ni Tanzania pekee ambayo bado inatumia NEMC kwenye masuala ya athari za mabadiliko ya tabia nchi. Tutengeneze kitu kinaitwa National Environmental Management Authority. Tuwe tuna mamlaka kamili ambayo itasimamia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi kimamlaka, ili wawe wana uwezo wa kujiendesha. Lakini pia Mheshimiwa Spika, kuna hoja ambayo naisemaga kila mwaka, ni lazima tu tuna fungu maalum ambalo litatuonyesha sisi kama nchi tunajipangaje. Hatuwezi tukawa tunategemea fedha za nje kupambana sisi wakati sisi tunaathirika moja kwa moja. Tunategemea fedha za nje ili zitusaidie kupambana na miradi, kufandi miradi ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Ni lazima sisi kama ndani tu, yani kama nchi ndani tutenge mafungu yetu wenyewe, ili kwa sababu tumesema mabadiliko ya tabia nchi yanaathiri sekta nyingi. Sasa ni kwa nini sisi hatuna hata fungu? Kila siku nazungumza, kila miaka yote nazungumza na nazungumza tena leo. Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya muda niende hoja yangu ya pili. Sisi kama nchi tulishiriki COP28 na miongoni mwa mambo tuliafikiana ni kwamba kila nchi sasa ianze kukusanya maoni kwa wananchi wake, especially vijijini. Na mimi natoka kijijini. Tuanze kukusanya maoni kuona ni kwa namna gani sisi tumeathirika kama nchi kwenye masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, ili tuandae viashiria vya kupelekea kwenye masuala ya global goal on adaptation. Tuwe tuna evidence ambazo zinaeleweka. Sasa niombe Mheshimiwa Waziri wakati anahitimisha, tujue mpaka sasa hivi serikali imefikia wapi kwenye kufanya utafiti na kushirikisha wananchi kwa ajili ya kukusanya na kuandaa viashiria ambavyo tutaenda kujikita katika kuhimili mabadiliko ya tabia nchi na katika maeneo ya sekta ya maji, sekta ya chakula, sekta ya afya, mifumo ya ekolojia, miundombinu, kuondoa umaskini na cultural heritage. Nimwombe Mheshimiwa Waziri aje kutujibu katika maeneo haya. Ninashukuru Mheshimiwa Spika kwa muda wako.